KTN News, Machakos.
Kwingineko, mwanafunzi wa miaka 17 wa shule ya upili ya wavulana ya Chavakali alifariki papo hapo usiku wa kuamkia leo baada ya basi la kampuni ya Easy Coach walilokuwa wameabiri kuelekea nyumbani kwa likizo ya muhula wa kwanza kubingiria eneo la Coptic kwenye barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Kakamega. Wanafunzi wengine watatu bado wanauguza majeraha katika hospitali ya Avenue jijini Kisumu, huku wanafunzi 30 wakipokea matibabu na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Bramwell Bwire anaarifu zaidi.
Ni mabaki ya basi la kampuni ya Easy Coach iliyohusika kwenye mkasa wa ajali uliosababisha mauti ya mwanafunzi mmoja eneo la Coptic Kisumu kwenye barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega. Wanafunzi 34 waliliabiri basi hili na matumaini ya kujiunga na familia zao kwa likizo ya muhula wa kwanza, ila takriban dakika 20 hivi baada ya kuondoka shuleni ajali hiyo ikatokea. Hospitalini Avenue jijini Kisumu, familia za wanafunzi watatu waliohitaji upasuaji ziliwasili, ila tayari madaktari walikuwa wamewashughulikia wanafunzi wao.
We received 3 patients from the school. 2 have gone through theater but currently are in fair general condition. We also had one in an outpatient, also stable.
Nimefika leo asubuhi na mapema, babake yuko njiani na tumempata akiwa hali sawa kabisa. Mtoto ametibiwa, ameshughulikiwa na tunawatakia shufaa ya haraka.
Viongozi waliokuwepo wakipendekeza ukarabati wa haraka wa maeneo kadha kunakotokea ajali kila mara kwenye barabara hiyo, na vilevile kuitaka serikali kuingilia kati mgomo wa madaktari unaoendelea.
Serikali tafadhali, tunaomba engage madaktari wetu. Haingekuwa Avenue Hospital, Rasha, Kisumu na St Monica, tungekuwa tunaongea maneno mengine hatari, tungewapoteza wanafunzi wengi, lakini hawa ni madaktari wamejitolea, wako kazini usiku, wengine waliamuka wakakuja hapa wakatusaidia. Tunaomba serikali engage madaktari, wanaomba tu mketi na wao muelezane mambo mbili tatu, warejee kazini.
Waziri wa barabara aangalie hii barabara kwanza, hiyo area is so bad. Hata leo asubuhi tena accident ingine imefanyika, mtoto mwingine tena wa Chavakali High School ameongezeka hapa.
We are having complaints about the design of this roundabout, which we are going to relook. And our recommendation is that when drivers descend from Kakamega towards Kisumu town, they need to reduce the speed so that they are able to negotiate the roundabout in a safer manner.
Ajali hii ya wanafunzi wa shule ya upili ya Chavakali inajiri siku chache baada ya nyingine ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, hivyo kuibua mjadala kuhusu ni mbinu ipi bora itakayotumika kupunguza maafa hasa ya wanafunzi yanayotokea barabarani. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Naam, tunawapa pole na afueni kwa